Ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika YouTube channel yangu hii. Nakusihi na nakuomba usisahau kusubscribe katika channel yangu hii. Bonyeza katika hiyo button ambayo imeandikwa subscribe ili kusudi uwe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa pindi na kuletea video zangu ambazo zinakuwa na mafundisho mbalimbali ambayo yanahusika na masuala ya lishe na magonjwa. Kwa upande wa leo naenda kuangazia tatizo kubwa sana ambalo watu wengi linawakumba, ambalo ni juu ya kukosa choo au kupata choo kigumu ambacho tunaita kwamba ni constipation. Kumekuwa na changamoto nyingi sana juu ya tatizo hili. Wengi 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 na shida hii inawasumbua sana. Wamekuwa wakisema, wamekuwa wakitumia huku wakienda huku dawa napewa, anatumia kidogo napata unafuu, lakini ile hali inarudi. Katika video hii kama una shida ya kukosa choo au kupata choo kigumu, hii video ni kwa ajili yako. Nitakufahamisha kwamba hiyo tatizo inakujaje na visababishi ni vipi na dalili zake ni zipi na suluhisho lake ni lipi. Hebu twende sambamba katika video hii. Nikufahamishe, swala la kupata choo ni swala ambalo kila mtu anapenda. Ukosefu wa choo, nadhani mtu anapokosa choo huwa anajisikia vibaya sana. Inapokaa mtu unakaa wiki kabisa hujaenda chooni, lazima mtu atajiuliza kwamba yani mimi napata milo yangu yote mitatu lakini bado chooni sifiki, siendi. Au naenda lakini napata tudogo. Sasa hicho chakula ambacho nakuwa kinaenda wapi? Unabaki mtu ajiuliza maswali mengi sana ya design hii. Lakini nikwambie kwamba kupata choo kuna tofautiana mtu kwa mtu. Kuna mtu kwa siku, kuna mtu anaenda mara tatu, kuna mtu mwingine ndani ya siku mbili anaweza kaenda mara hii mara moja, na wote wakawa hawana shida ya hii ya constipation. Sasa utajuaje kama una tatizo hili la constipation au kwamba hili tatizo la kwanza kupata choo kigumu au kukosa choo kabisa limeanza? Nikufahamisha kwamba kujua kama kupata mara moja kwa siku mbili ni sahihi ama kupata mara au kukosa kabisa kwa siku nzima ni sahihi. Kuna kigezo kimoja nakitumia ambacho ni of course nisema kwamba that is the science, na hiyo ndio science, kwamba kikawaida natakiwa mtu ili tuseme kwamba unapata choo ambacho ni sahihi, lazima utoe choo ambacho sio kigumu, yaani kwamba ni kilaini, na wakati unakitoa hutumii nguvu. Hii sifa ya choo hicho basi inatuambia kwamba wewe huna tatizo la constipation. Lakini kama unatoa choo kigumu na unatumia nguvu, basi wewe kwenye hii constipation hii ambayo tunatenda nayo hii ya leo ni ya kwako hii, kwamba bana sasa hii tatizo utakuwa nalo. Sasa nikufahamishe kwamba constipation ni nini? Constipation inasema kwamba ni hali ambayo inatokea kipindi ambacho mtu unatoa choo kigumu kidogo, ni kigumu wakati huo pia unakuta ni kidogo, halafu unatumia nguvu kubwa sana kukitoa. Hiyo hali tunaita kwamba ni constipation kitaalamu. Tatizo hili ni kwamba mtu unapokuwa na tatizo hili kinatokea kitu gani unapokuwa umeenda chooni? Lazima misuli ya tumbo inasinyaa kwa nguvu, lakini pia lazima utavuta hewa ya kupumzi ya kutosha. Lengo ni kutengeneza pressure ambayo itaenda kusukuma kile choo ambacho kimegoma kutoka katika hali ya kawaida. Hiyo ukishaona kwamba hiyo hali vile inatokea, najua kabisa hii ni constipation. Sasa je, hili swala la kukosa choo ama kutoa choo kigumu ambacho kinahitaji nguvu kubwa sana, je, kinasababishwa na nini? Kuna visababishi vikuu viwili na vingine vidogo vidogo ambavyo vipo kama vinne nitavigusia, lakini vikuu kabisa, mizizi mikuu miwili ni vitu hivi viwili. Cha kwanza ni kutumia vyakula ambavyo havina nyuzi nyuzi, havina vitu ambavyo tunaviita ni fiber. Unapokula vyakula hivi ambavyo havina nyuzi nyuzi, kwa mfano we milo yako imesheheni nyama, maziwa, mayai, unakula sembe, unakula ngano iliyokobolewa, na mwisho wako unapiga na vinywaji hivi, basi wewe hii ulaji wa design hiyo constipation huwezi kuchomoka, hii na kwako. Hiyo ni kisababishi namba moja. Kwa nini fibers? Kwa nini kwamba ukosefu wa nyuzi nyuzi hizi zinapelekea mtu kupata choo kigumu? Ni kwa sababu zile fibers ni kwamba Huwa ndo kitu fibers hizi nyuzi nyuzi ndo kitu muhimu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kutengeneza kile choo ambacho unakuja kukitoa. Kwa maana kwamba ndo kwanza zinashikilia maji yasifyonze yoyote, ili kusudi kuongeza uzito kwenye yale vile vitu ambavyo havijameng'enywa ambavyo baadaye unakuja kutoa kama kinyesi. Kwa hiyo ndio maana kwa ukosekanaji wa fibers maana yake hatuwezi kutengeneza yale makapi vizuri yawe mazito kuweza kuchochea wewe kwenda kuyatoa. Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa wewe una upungufu wa unakula vyakula ambavyo vina upungufu wa fibers. Na namba mbili, unakula vyakula vingi ambavyo vina protini ambazo zinaenda kuparalyze zile misuli kwenye zile muscles kwenye ukuta wa utumbo. Kusinyaa kwa ile misuli ndio kunapelekea zile takataka kutolewa nje. Sasa unapokuwa imeparalyze, haisukumi vizuri, inasababisha vile vitu kugandamana. Kwa hivyo ni visababishi vikuu viwili. Kwa hiyo sasa ila hivi visababishi vingine ambavyo nimezungumza kwa vidogo vidogo, tukaja na visababishi vikuu viwili. Kuna mtu kuwa na tatizo la bawasiri. Shida ya bawasiri ni kwamba inaathiri kule kusinyaa kwa misuli ambayo ipo kwenye utumbo, hususan huko kwenye rectum, kwenye sehemu ya mwisho kabisa ambapo yaani kabla hujatoa zile takataka lazima huwa zina pause. Kwa hiyo hiyo inaathiri ile misuli kule, ndio shida ya bawasiri. Lakini kitu kingine ni kutokuweza kutembea. Yaani mtu unakuwa huzunguki, ufanye mazoezi aidha ya mkini unauma ama umepata ajali, ili inaweza ikapelekea pia na wewe pia kuweza kupata tatizo la constipation. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho nakizungumzia ni juu ya utumiaji wa hizi dawa ambazo mtu anakuwa na tatizo la constipation huwa anapewa, tunasema kwamba ni laxative drug au laxative drug. Hivi vidonge hivi mwanzo ukivitumia kazi yake kweli ni kukusaidia wewe upate choo kizuri, lakini sasa inafikia pahala ambapo wewe bila hizi dawa huwezi kwenda kutoa choo. Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa maana hata hizi tena zinakusaidia, mwisho wa siku tena zina create problem. Kwa hiyo unapokuwa unazitumia, tumia kwa muda kadri ulivyo change kwenye masuala ya wasuluhisho ambayo naenda kukuelekeza. Sasa utajuaje kama una tatizo la constipation? Dalili zipo kuu tatu. Namba moja ni wewe kutumia nguvu kubwa sana wakati unaenda kutoa choo ama mwishoni unapokuwa unamalizia kutoa choo unatumia nguvu kubwa sana. Hiyo ni dalili ya kwanza nani ya constipation. Lakini pia dalili ya pili ni wewe kusema kwamba ni wewe kutoa choo kigumu sana. La tatu ni wewe unakuwa umeenda kutoa choo unatoa kama vile unakuwa kama vile hujamaliza. Yaani umeenda umetoa lakini unahisi kama vile si nirudi tena. Hizi dalili ni dalili tu kuu tatu kwamba wewe una shida ya constipation. Kwa sababu kuna watu ambao wana tatizo la constipation lakini hawajui ana tatizo la kukosa choo au kuna kutoweza kupata choo vizuri kabisa au anatoa choo kigumu lakini hawajui. Yaani maana zile dalili hazijaanza kuwa nani hatari kiasi hicho. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni dalili. Na suluhisho lake ni lipi sasa kwa mtu alio? Ni kwamba kuna vitu vifuatavyo unaweza kuvifanya. Namba moja ni kubadilisha ulaji. Kula vyakula ambavyo vimesheheni fibers. Kula mlo wako ambao uko centered, ambavyo main kabisa vyakula ambavyo unavitumia ni starch, vyakula vya carbohydrate, vyakula vya wanga ambavyo kama viazi, mihogo, magimbi ambavyo havijakaangwa hivi hivi mchemsho. Aweza tumia mboga za majani, matunda na jamii ya kunde, nafaka ambazo hazijakobolewa. Achana na masuala ya sembe, zile hazina fibers. Kwa hiyo ni mlo wako ule vyakula hivyo. Haya. Cha pili, kunywa maji ya kutosha ataweza kusaidia tena. Lakini cha tatu ni swala kutumia matunda. Tumia matunda yataweza kukusaidia. Cha nne, tumia mbegu za flaxseed au za chia seed. Hivi vitu vikuu vinne ukivifanya wakati umetoa hizi protein, manyama, si maziwa, mayai, si masuala ya samaki au kumeweka pembeni, utaweza kupata relief ndani ya wiki moja. Hivyo ndo utakao ufahamu tatizo la kukosa choo ambalo tunaita kwamba ni constipation. Kwa leo naishia hapa. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye ambaye kitaaluma ni nutrition specialist. Nipo Morogoro katika hospitali ya Setiari. Subscribe, usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe ili kusudi unapata taarifa pindi ninapo upload. Otherwise nikutakia wakati mwema, kwa heri.